Kuvunjika moyo utakuwa umekosea. Biblia inasema ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Sitaki nichelewe kwa sababu muda wetu umeenda na sijui ni sababu gani. Sasa hivi ni saa 4 na dakika 15. Hata sikutakiwa niwe hapa, labda tungekuwa kwenye mambo ya ushuhuda na wageni. Nimetumia dakika 15 tangu nimeanza, dakika 16, lakini sitachelewa. Mithali sura ya 18 mstari wa 20, sura ya 18 mstari wa 20 na 21. Nende haraka haraka hapo. Mithali sura ya 18, Mithali sura ya 18 mstari wa 20 na wa 21 unasema hivi: tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Uzima na mauti huwa katika uwezo wa nini? Wa ulimi. Na hao waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo Wakristo wengi wana maisha ambayo si kwamba wamerogwa ama ni laana za ukoo, ni jinsi wanavyotumia ulimi wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ah, mimi siwezi. Sasa wanasema kama mimi wametufundisha eti unaweza ukalima, mimi siwezi kulima. Tayari anaangalia jambo kwa kushindwa, na akishashindwa na anakiri. Biblia inasema uzima na mauti yako katika uweza wa ulimi, yaani kile unachokikiri ndicho kinachotendeka ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Oh, tunataka kufanya jambo hapa madhabahuni mwaka huu, tunataka na sisi tuweke gypsum hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wanaamini tunaweza tukaweka gypsum hapa mwaka huu? Bwana asifiwe. Kuna watu wanajiuliza gypsum kwenda hivi moja mbili, anaanza kuangalia mambo ya kushindwa. Yaani hapa uje uweke gypsum mpaka hapa chini 250,000. Haiwezekani. Nakwambia inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila unachokikiri, jinsi unavyoyataja yale yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo, ndivyo inavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine huwa hawajui kutumia ulimi wao vizuri, unakuta anaongea, yaani mimi watoto wangu wakifika form 4 tu hata nife utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nitakuwa nimeshawaona wanakamwanga kama maisha, nakwambia wakifika form 4 utakufa. Ah. Angalia ulimi unapokuwa na furaha, angalia ulimi unapokuwa na changamoto, angalia ulimi wakati mambo yamekushinda, chunga ulimi. Kile unachokikiri kwa ulimi ndicho kitakuja kukutokea. Ni mwanangu hata akizaa katoto ka kwanza tu, hata nipumzike kwa amani, tutakuzika. Tutakuzika vizuri sana. Kwa sababu kulikuwa kuna Yusufu wa Arimathaya alisema atakapomuona Yesu tu kwamba ndio huyu atakufa. Hicho kiapo hakikuwa ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama mlishaisoma hizo habari, baada ya kumuona Yesu Kristo si alikufa? Kwa hiyo changamoto zako zisikufanye ukaanza kuongea vitu vya ajabu. Mimi sijui, yani mimi naona kwamba hapa duniani bora nife, watoto wangu kuanzia wa kwanza mpaka mwisho wote ni mbwa tu, wana ni mbwa sawa, Bwana Yesu asifiwe. Ni mbwa tu, hakuna hata mtoto lenye heshima, matoto sijui yanakuwaje. Sasa hiyo ndio laana yenyewe. Kile unachokitoa juu ya watoto wako ndicho kinachofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Asi mimi watoto wangu sijui wamekaaje. Wewe kataa, mwambie Mungu yako kwamba kizazi hiki cha kwangu, watoto hawa, haijalishi ni laana za ukoo, haijalishi kuna nini kilitokea, mimi ninachojua Bwana, walipozaliwa niliwaweka wakfu madhabahuni kwako. Kwa hiyo nilibadilisha ule utawala wa kwanza na kubadilisha system ya kwamba hawa watoto ni wenye akili. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watoto sio wezi, hawa watoto sio majambazi, hawa watoto kama kuna nguvu hawa. Sasa wewe mwenyewe ndio umekaa hapo unalaani tu watoto wako, tena unaambia mpaka majirani. Bwana Yesu asifiwe. Unadhani ni ushauri? Eti mama, ngoja nikuulize, mtoto wangu alininyoshea kidole. Jirani naye anapata kahabari, naye anakaandika. Yule mama huwa ananyoshewa vidole na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Umeshindwa kama Mkristo kutumia ulimi wako vizuri na kujua kipi useme wapi, wapi utakiwi kusema nini. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kutoa tu siri zako, unakaa unalaani laani. Mtu atavuna matunda ya kinywa chake. Yale maisha ulionayo ni wewe mwenyewe. Ukitaka kujaribu kufanya jambo, wewe mwenyewe unajiambia hapana, mimi siwezi. Unasikia watu wanasema nililima bana jembe mbili, nililima jembe mbili nikapata gunia 10. Yaani wewe ukikaa unajiuliza mimi siwezi, acha walime. Sasa anyway, huwezi. Ni nini unachokifanya kitakachokufanya utafute hela? Bwana Yesu asifiwe. Tamka kwa imani ya kuwa kwamba kama mbingu na nchi ni mali ya Bwana na mimi nimemwamini Bwana, na anasema wao walio wa imani ndio walio wa Ibrahimu, na hao walio wa imani ndio watakaorithi nchi. Ninataka Mungu nisaidie. Mungu atafungua ufahamu wako na utajua nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuona kila kitu hakiwezekani, eti kila kitu kina wenyewe, mimi hivi vitu siviwezi. Tuingie bwana, kuna sehemu, kuna kitu ambacho tunatakiwa kukifanya. Mimi siwezi. Ndio unakuta watu wa Kristo wamejaa tu, sijui kama humu wamo wanaobeti. Kuna watu wanafanya betting hapa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanabeti, nijaribu moja, nijaribu nipige. Wewe, beti ni ya shetani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, hatujaribuki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wamekaa, yaani anaona kufanya jambo kubwa ni kazi ngumu, ni bora acheze michezo ya bahati nasibu. Amekuwa maskini kuliko kawaida, maana alidanganywa mchezo huu ukicheza shilingi 1000 kama utawini utapata 10,000, lakini ukicheza shilingi 10,000 ukiwini unapata laki. Kaweka shilingi 10,000 nzima imepigwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani shilingi 10,000 ni jembe ngapi? Kama ukitoa uvivu. Bwana Yesu asifiwe. Shilingi 10,000 ni jembe ngapi kama umekodi? Karibia tatu hapo, ukiacha na gharama ya watu wa kulima. Sasa kwa nini wewe ukiri tu? Sisi ni wa hivyo hivyo, mbona kubeti unaweza? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata mwaka huu lazima tunahakikisha. Kwa mfano kama mimi ninayo imani kama mtumishi wa Mungu alivyotueleza siku ile kwenye mkutano ya kuwa kwamba mwaka huu tunaweka tiles. Yaani mimi sina mashaka. Kuna watu Mungu ana mashaka na ninawaona. Bwana Yesu asifiwe. Tulipiga mahesabu hapa tukaona kama ni boksi 120. Si unaona ni parefu? Hata kama ni 200 lakini bado inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bado inafanyaje? Inawezekana, na tunakiri na tunakiri na tunakiri tena ya kuwa kwamba hakuna cha uchumi mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Si mko humu mmekuwa maskini kuliko kawaida. Huyu Ruto, yaani Ruto. Si mnasema huu uongozi sio bora, angetawala baba. Kwani angetawala baba ndio angewapa hela za bure? Bwana Yesu asifiwe. Tuseme kwamba angetawala Raila Odinga ndio mngepata.
Hela za bure. Kwamba sasa baba yuko Ikulu, tunakuwa tunapata hela za bure. Lazima ufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Acha kukaa unalaani viongozi, unalaani taifa, unalaani serikali inayokuwepo kwa wakati, ndio hiyo hiyo serikali yako. Biblia inasema kabla ya mambo yote ninapenda kwanza sala na dua zifanyike kwa wakuu na wenye kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Siwaombee, maana hata ukilaumu, ukikaa unalia, uchumi sijui ni mgumu, hawatoki. Bwana Yesu asifiwe. Na tena inakuja wakichaguliwa tena wanarudi hao hao. Sasa si ndio maana walisema kama mmejipanga kulalamika, mtalalamika siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukiri na kuombea na kusema hata kama kuna nini, bado sisi ni washindi na bado sisi ni matajiri. Uchumi wetu umefunguka. Hata kama mambo ni magumu, bado ulimi wako unatakiwa kukiri ya kuwa kwamba unaweza na Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Muda umeisha, labda kuna mtu ana swali. Nimetumia tu dakika 26. Kawaida za kwangu ni 30, lakini kama hakuna mtu mwenye swali, Mungu awabariki. Kiongozi wa ibada, karibu.